Magoha akitangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la nane KCPE amelihakikishia taifa kuwa kama serikali wamefanya kila wawezalo katika kufanikisha utekelezaji wa mtaala mpya wa umilisi wa CBC, ikiwemo kutoa ukufunzi kwa walimu pamoja na ujenzi wa madarasa. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu.
Kulingana na Waziri Magoha, mchakato wa utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC umefikia gredi ya 5 na kufikia mwezi ujao wanalenga kufanikisha hadi gredi ya 6 kabla ya kuwatahini wanafunzi mwisho wa mwaka huu, na hivyo kuhakikishia wazazi na wadau wengineo katika sekta ya elimu kuwa serikali imejitolea katika kufanikisha mpito wa mtaala huo.
The competency-based curriculum. As a government, we have done everything possible to midwife the transition of 844 to CBC. So far, the CBC has successfully been implemented up to grade 5. Next month, by the grace of God, the pioneers will join grade 6 and sit for their first national assessment later this year.
Aidha, Profesa Magoha amefichua kuwa tayari washatoa ukufunzi wa walimu hitajika wa gredi ya 6 sawa na silabasi inayonuiwa kutumika, kauli ambayo imetiliwa uzito na mkurugenzi wa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC, Bi Nancy Macharia.
I wish to assure the country that all curriculum materials for grade 6 have been prepared and distributed to all public schools. As you have heard from the Teacher Service Commission CEO, Dr. Nancy Macharia, all relevant teachers have been trained to teach grade 6. So we are prepared for the rollout.
Kadhalika, Magoha ameelezea imani yake kuwa utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC utakabili visa vya udanganyifu wa mitihani vinavyoshuhudiwa katika mfumo wa 844.
New testing is expected to emphasize both formative and summative assessments, which hopefully will heavily reduce the nonsense cutthroat competition that we see witnessed under the 844 system and heavily reduce incentives for cheating in examinations.
Utekelezwaji wa mtaala huo umeibua hisia kinzani, baadhi ya wazazi na wadau wakioji gharama ya mtaala huo ni ghali mno kwa Wakenya wanaoishi chini ya $1 kwa siku. Hivyo utekelezaji wake huenda ukawafungia nje baadhi ya wanafunzi licha ya jitihada za serikali. Boniface Barasa, TV47.